Atakuwa na unbeaten 30 msimu huu. Na nimegundua kitu cha mwisho, Azam wanaponzwa sana na Faisal.
Kwa nini?
Faisal anawaponza sana. Faisal. Yaani Faisal akiifunga Yanga anaenda anawazibisha midomo, mara anaonyesha mimi niko hapa.
Kawaponza nini?
Sasa hilo ni kosa.
Kama anashindana na mashabiki hivi.
Unashindana na mashabiki wanakuhusu nini? Wewe mchezaji, kamilisha majukumu yako. Unachofanya kile unawakasirisha mashabiki, wanaanza kuwazomea wachezaji wao. Na wachezaji wa Yanga wakizomewa, wakishangiliwa, wanapanda midadi, wanawapasua.
Na midadi. Sawa.
Kwa Faisal, wewe ni mchezaji mzuri, una kiwango kizuri, kamilisha majukumu yako. Ukifunga, shangilia kawaida.
Mchome, tumalizie tu hapa. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba ambayo inakwenda kushiriki michuano ya shirikisho, pengine unaona tayari imeshaiva kwa ajili ya michuano hiyo?
Simba bado mbichi. Tena hata jikoni haijawekwa, kwa sababu mpaka leo mwalimu analalamika hana mshambuliaji. Maajabu ya dunia haya, timu imeenda pre-season, imeenda kufanya nini?
Analalamika na mshambuliaji
Hana, hakuna, unamuona.
Si Steven Mukwala.
Mukwala yule namba 10 hatuna mshambuliaji anaomaanisha so forward. Na ni ule kiungo mtengeneza nafasi.
Ndio.
Zile assist za Chama zile. Unaona leo Mzize alichopewa, katafuna kamwekea mdomoni meza.
Alafu mlikuwa mnamsema mzee, lakini akatoa assist yule leo.
Chama ana maamuzi yake. Chama anapokuwa kwenye mechi atafanya yote makosa. Usahihi wake mmoja unakuua. Unaona leo Chama kapoa katulia, usahihi wake mmoja tu goli. Kwa Chama hana mambo mengi. Simba tuna misi mtu kama yule.
Mmeshaanza kummisi
Vibaya mno. Sijaona mchezaji wa kuziba pengo la Chama pale Simba. Hayupo.
mpaka leo.
Mpaka leo hayupo. Na kama yupo watoke kwenye comment watuambie bana fulani anaziba pengo la Chama na watoe sababu. Huyo Ahoua.
Jean Charles.
Yani Jean Ahoua labda wakamchanje Chama wachukue damu yake waichanganye. Debora ni kiungo wa nyuma sio wa mbele. Wachanje damu ya Chama, wamchanje yule nani Ahoua wa mix.
Lakini chama huyu wa Yanga na chama yule wa Simba, kwani kuna utofauti umeuona?
Labda utofauti na uona ni jezi tu. Chama ana quality ile ile yule yule.
Yes. Lakini yule yule kiwango akijazidi akijapungua.
Tena Chama anazidi kuimarika. Chama anakimbia, Chama anakaba, Chama ana pumzi. Chama huyu ana nidhamu.
Akirudi Simba anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Panga pango sio sababu. Yaani kikosi cha leo Chama simama. Yaani hajaitwa mtu mwingine. Kikosi cha leo Chama simama ndo wa kwanza kupangwa. Nani pale wa kumsimamisha?
Kwa Simba je, nani anapata namba Yanga?
Amna. Debora zakatokea sabu, goalkeeper zakatokea sabu, Balua anatokea sabu. First 11 sijamuona. Hakuna. Nani wa kumweka Baka bench? Nani wa kumweka Aziz Ki pale Simba? Pacome, Max, Khalid Aucho.
Mchome, watu wanakusema bwana, nakwambia wewe Simba kwako haijawahi kuwa na jema.
Alipo kama alipo waniambie wamemfunga Yanga. Mimi jema kwangu Simba, ili nione mna jema, mfungeni Yanga. Mtieni makonde ya kutosha. Kipindi Kibu Denis anatutia msumari ule. Kibudi nilisema kitu, si nilinyamaza nikaisifia. Mfunge Yanga. Yaani huwezi kujiita una nguvu
Kwa hiyo wewe Simba ili iwe nzuri imfunge Yanga.
ili uwe mbabe. Mpige mbabe mwenzio. Sio mbabe unaenda kupiga watoto. Simba ufunge wao wakina Costi, wakina KMC ndio ujite mbabe. Mpasue Yanga, mpasue Azam.
Kwani kuingia kwenye michuano ya shirikisho sio mbabe?
Sasa shirikisho si watu walo.
Shiriki klabu bingwa.
Shirikisho anaingia mshindi wa tatu na wa nne.
Na klabu bingwa si alishiriki lakini robo finali.
Alienda wapi? Kawaida hiyo tushaizoea. Simba huku shirikisho ili mimi mnishtue. Finali kama Yanga. Yanga aliingia kaenda finali. Na sisi msimu huu tufike finali. Tukishindwa mimi ni huyu huyu, sibadiliki.
Unaahidi nini kama ikifika finali?
Simba huyu afike finali.
Ndio, toa ahadi yako Mchome.
Huyu.
Wewe ni mtu wa ahadi, tupe ahadi yako.
Ahadi zangu waga wanatimiza. Ahadi wanatimiza. Wako serious hapo. Nimeshtuka najua hiyo.
Hebu waambie watu, Simba ikifanikiwa kufika finali ya shirikisho, uwe kama Mchome, kitu gani utafanya?
Yaani mimi Simba akifanya vizuri natungika daruga pale, naendelea na shughuli zangu zingine.
Nini?
Natungika daruga. Mimi kazi yangu ni kuijenga Simba na naijenga Simba kupitia Yanga iliyojongeka. Ushanisoma. Kwa taendelea kuwatengeneza hadi wawe bora, wakiwa bora mimi na staff interview.
Sasa una staff interview.
Kabisa naendelea na shughuli zingine.
Sasa Mchome, mimi nikushukuru bwana.
Asante. Pamoja. Wako serious uwanjani. Huwezi kuwa serious uwanjani kama mazoezi unafanya usajili.
Serious kushinda Simba Mchome.
Nisikize Betha nikwambie kitu. Mimi unafiki siwezi.
Simba imeshinda mshindi wa tatu ujue.
Nataka mimi nikienda nikifa niende mbinguni. Sitaki kwenda motoni mimi niseme uongo dhambi za makusudi. Simba timu hakuna.
Bwana Mchome, usajili uliofanyika ni mkubwa kweli kweli.
Wale ni wachezaji bilioni 7 ile.
Ndio.
Bilioni 7 ile.
Kwani bilioni 7 ndogo?
Mimi natoa kauli moja. Nipeni bilioni 1 afu niambie Mchome tuletea wachezaji na waleta wote zaidi yao.
Subiri kwanza.
Wakupe bilioni 1.
Bilioni 1.
Ukatafuta wachezaji
kama hao wenye quality hii, wenye quality hii.
Bilioni 1 tu.
B moja tu. Acha saba ni nyingi. B moja. Mimi nawakusanya wote na waleta hapo uwanjani na wenye viwango bora kuliko hao.
Wewe umejisikiaje timu yako baada ya kushinda mshindi wa tatu katika michuano hii ya Ngao ya Jamii?
Kwanza mimi sijajisikia vibaya kabisa, kwa sababu ni watu ambao kila kukicha tunapiga kelele. Uwekezaji mnaofanya ni mdogo. Uwekezaji unaofanya hawa wachezaji mnawasajili wanatoka kwenye timu zilizoshuka daraja.